Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi cha Kumekucha, na nikuombe radhi kwa matatizo ya kiufundi. Na sasa basi tumerejea tena kuendeleza gurudumu hili la michezo tukiwa nao Comfy kupitia Kumekucha Michezo. Tuendelee basi pale tulipoishia, na kubwa zaidi ni mashabiki wa soka mkoani Dodoma wenyewe wameomba TFF basi kufikiria teknolojia ya VAR hapo baadaye endapo mechi za Simba na Yanga zitakuwa zikipigwa katika viwanja vyetu hapa nyumbani. Na taarifa hii iko naye mwanamichezo wetu Shaban Tole ambaye kwa Dodoma pale akifuatilia pambano la Simba na Yanga Jumamosi.
Nimeridhishwa na viwango vya timu zote mbili, kwa maana mpira siku zote wanasema ni magoli. Katika mchezo mmoja mnapopata magoli manne, manake mchezo ulikuwa na ladha. Kwa hiyo hilo nalo ni washukuru timu zote mbili kwa kujaribu kucheza kwa uweledi. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimefarijika mimi kama kiongozi wa Dar es Salaam ni kuona sasa timu zote mbili zilivyokuwa na fair. Mwisho wa siku mpira umeisha. Matokeo wameacha uwanjani, wamepeana mikono na waamuzi, wachezaji kwa wachezaji.
Mpira wa jana ulikuwa ni mzuri sana na ulichezwa kwa awamu. Kipindi cha kwanza Simba walitawala mpira ule mpaka kipindi cha pili mabadiliko yalitokea, walitawala Yanga na hatimaye kurejesha mabao yale. Yanga walipotea toka mwanzo wakati wa warm up. Warm up yao haikulenga zile stage zote sita. Walifanya stage nne tu, na ndio maana mwili ulikuwa haujawa tayari, wakaanza kushambuliwa sana na Simba. Ule mtindo wa kulinda sana kuliko kushambulia ndio uliwakosti.
Haya, hilo ni la wadau kukubali kiwango cha ridhisho kilichoonyeshwa na timu hizi mbili, lakini nyingine ni hiyo ambayo ni ya VAR sasa, ambapo ni huko Dodoma ambapo tunaona naye Shaban Tole na taarifa hii ya VAR kufanyiwa kazi Tanzania endapo mechi za Simba na Yanga zikichezwa.
Wakizungumza na ITV mara baada ya mtanange huo, wapenzi hao wamesema kuwa siku za baadaye TFF inatakiwa kuangalia matumizi ya mfumo wa VAR hususani katika mechi zenye ushindani mkubwa, na kwamba teknolojia hiyo inaweza kupunguza malalamiko ambayo yanajitokeza katika maamuzi.
Yanga sisi si Yanga, si kwetu wanajua kabisa kwetu si ni nani Yanga. Hamna hata historia inasema kwamba Yanga si ni wetu kama jinsi tulivyoona, ingawa na ndio maana leo nashangilia kwa sababu walikuwa wanajua kabisa sisi leo tunashinda, lakini bahati mbaya ndio imekuwa kama hivyo. Ndio maana draw kwao imekuwa ni ushindi.
Kikubwa cha leo, yule refari ametuangusha. Hakuna penalty aina ile. Mpaka leo tunachosema sisi, Yanga ameshinda 2, Simba 1. Lile goli la penalty sisi tumelikataa. Umeelewa bwana? Kwa maana hiyo tunasema sisi ndio timu ya wananchi. Yanga wanajua, Simba wanasubiri.
Shaban Tole, ITV.
Asante sana Shaban Tole kutoka Dodoma. Ni taarifa za watani wa jadi kutoka Dodoma. Mechi inabidi iamuliwe na VAR hapo baadaye. Studioni hapa niko na Jimmy Kindoki, shabiki wa Yanga, lakini pia nilikuwa nina shabiki wa Simba, lakini mpaka nafika ndani hapa Simba wameingia mitini, wameshindwa kufika. Sasa kwa bahati nzuri Yanga bado wako hapa. Bwana karibu.
Nimefurahishwa sana na unajua wakati hii taarifa inaenda hewani kuna picha pale ya Matola nilikuwa naiona, nilikuwa najaribu kuangalia ile sura yake. Yaani unajua kuna muda unapozidiwa uwanjani tunaanza kuiona sura yako ya uzeeni. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi niseme kwanza nashukuru kwa kunialika kwenye kipindi. Tuzungumzie mpira sasa kwa sababu mechi imekwisha isha, ile homa ya watani wa jadi imekwisha. Sasa tuzungumzie mpira Watu wanataka kufahamu kilijiri nini na matatizo yalikuwa wapi, ubora na madhaifu yalikuwa wapi.
Lakini mmeshangilia sasa draw.
No, Yanga haijashangilia sare kwa sababu mwalimu Mkwasa, mimi niseme nimpongeze kwanza kwa sababu yeye alituaminisha kabisa hii game tunakwenda kushinda. Captain Juma Abduli alituaminisha kwamba tunakwenda kushinda na tumeona fighting spirit yao kweli tulistahili ushindi, umenielewa? Sisi tunashangilia kwa sababu tuna vitu vingi tumevitathmini. Kwanza tumeangalia aina ya timu ambayo tunayo, umenielewa? Mwalimu Mkwasa ameriski kwa kiasi kikubwa sana, amejaribu kuanzisha wachezaji ambao hawajacheza Yanga kwa muda mrefu. Ukiangalia Kevin Yondani kuna mechi kama tatu ya kucheza, Dante, ukimwangalia mtu kama Haruna Niyonzima, wachezaji wengi tu ambao walikuwa hawakuwepo katika muunganiko ule wa Yanga ambao ile Yanga tulioizoea, umenielewa? Lakini Mwalimu ameriski kwenye mechi ngumu kama ile, amejaribu kuweka wachezaji ambao ni wapya na bado akampa matokeo. Mwalimu anakuja kufanya substitution bado inampa matokeo. Kwa hiyo unaangalia kabisa watu ambao mpira wao mwingi ulikuwa mdomoni pamoja na Instagram, wanakuja uwanjani wanatepeta. Kwa kweli lazima ushangilie kwa kuipongeza ile timu yako kwa namna ambavyo wamepigania nembo ya Yanga na kujua thamani ya mashabiki ambao wamejitokeza pale uwanjani. Kwa hiyo hatukushangilia sare, isipokuwa tulishangilia namna ambavyo wachezaji wetu walivyopambana.
Aha. Sasa tumesema tuzungumzie mpira.
Yes.
Unakusudia nini hapo baada ya matokeo haya?
Unajua watu wengi baada ya ule mchezo walikuwa wanajaribu kumtazama mwamuzi peke yake, lakini hawajataka kuitazama ile game kwa ujumla. Kwanza lazima tuzipongeze timu zote mbili. Katika hii miaka 5 ya Mheshimiwa Rais Magufuli, dabi pekee iliyotoa elimu ya kutosha ni mechi ya Simba na Yanga iliyoisha juzi. Umeelewa? Watu wameingia uwanjani, wameenjoy mpira. Kulikuwa na vipindi viwili, tunasema tulipokezana maumivu. Kipindi cha kwanza kilikuwa maumivu kwa wanayanga, kipindi cha pili kilikuwa maumivu kwa wanasimba.
Na wale wanakulia machozi kama yanakwenda kulenga hivi.
Hapana, mimi sikulia. Mimi ni mgumu sana kwenye kulia mpaka dakika ya mwisho. Umeelewa eh? Sikulia isipokuwa labda wenzangu walionizunguka, labda unajua kila mtu na namna ambavyo anapokea maumivu, lakini mimi kwa namna ambavyo nimemfuatilia Mkwasa, mechi tatu zilizopita alikuwa akienda mapumziko timu inakuwa bado haijapata matokeo.
Ila uko
Akirudi akifanya mabadiliko ya kile kikosi chake lazima atapata matokeo. Kwa hiyo niliamini Mkwasa namweka mpaka dakika ya 80 ndio nitaamini hii mechi kama tumefungwa. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku wao uliona amefanya mabadiliko ambayo yamemletea matokeo chanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mgumu kutokana niliamini mwalimu tuliyekuwa naye ni mwalimu aina gani. Sasa niseme kitu kimoja. Mechi ile kwa kiasi kikubwa lazima tukubali mwamuzi amechemka. Umeelewa eh? Mwamuzi amechemka kwa sababu ameshindwa kutafsiri baadhi ya kanuni ambazo yeye zinamuongoza. Kuna viashiria vingi ambavyo vilionyesha kabisa mwamuzi ameingia na matokeo au ameingia na ushabiki uwanjani. Kwa mfano, kulikuwa kuna move moja ambayo Yanga inaenda kushambulia, umeelewa? Sasa mnapoenda kushambulia ni wachezaji wangapi wanashambulia na Simba ilikuwa na wachezaji wangapi wana defense. Kwa hiyo mwalimu alivyofanya mwamuzi alivyofanya calculation zake akaona no, kwa namna hao walivyokuwa wengi na wanaenda kushambulia, hii inaweza likazalishwa kuwa goli. Kipindi hicho Kagere amekaa chini. Sasa sijui labda unisaidie, lakini kwa ninavyofahamu mimi kanuni inasema labda mchezaji akiumia kichwani au akalala kabisa ndio unatakiwa mwamuzi usimamishe mchezo, lakini Kagere kakaa, umeelewa? Ameumia mguu, bado mwamuzi ikabidi sasa apige filimbi kusimamisha ule mchezo.
Kama ule kwa ni mguu au bega, maana kama shika bega.
Sasa kama bega, sasa bega wewe aliumiaje? Mpira upo katika eneo lake au ndio ile power bank aliyoiweka kwenye mkono hapa. Kwa hiyo niseme ulikuwa ni mchezo wa unajua dabi siku zote inapochezwa watu wanafikiri labda unaenda kuchezwa mpira mkubwa sana. No.
Sasa kwa nini mashabiki wameingia mitini wa Simba?
Wa Simba na Yanga wameingia mitini.
Si hapa ni kwake ni kwa
Aha, hapa shabiki wa Simba hawezi kukanyaga hapa kwa sababu yeye ameaminishwa kwa kiasi kikubwa kwamba timu yake ni bora kwa sababu ana uwanja. Yaani unajua Simba wanaangalia vitu ambavyo vya nje ya uwanja wanavijumuisha kwenye mechi ya Simba na Yanga. Ni vitu viwili tofauti. Mechi ya Simba na Yanga unatakiwa ufahamu ni mechi ambayo mpira matokeo yanaamuliwa kwa makosa, kwa sababu wote mnaingia mkiwa na ubora. Ndio maana ikaitwa Simba na Yanga dabi ya Dar es Salaam, kwa maana hawa watu wanapokutana wote wanakuwa na level moja.
Mwenye uwanja na asiyekuwa na uwanja.
Kinachoenda kuamua matokeo ni makosa ya mchezaji atakayoyafanya uwanjani kwa dakika hizo 90. Kwa wao waliingia waamini wao walikuwa wameaminishwa kwamba sisi tuna uwezo wa kuifunga Yanga popote, tucheze ardhini, tucheze mbinguni, tunawafunga. Sisi tukaambia njooni muone. Ndio maana unaona makosa ambayo tumeyafanya sisi, goli la pili ndio tukafungwa kihalali, lakini mwamuzi akaamua kutuua kwenye goli la kwanza, kutupunguza.
Sawa. Shabiki wa Yanga Jimmy Kindoki huyo tuko naye hapa, lakini pia taarifa nyingine tuko nazo hapa, na moja ni ile ya mabingwa tetezi wa Kombe la Mapinduzi Azam FC, wao tayari wamekwisha wasili kisiwani Unguja tayari kwa kampeni za kwanza kutetea taji lao la Mapinduzi Cup.
Tena kwa niseme tu kwamba tumekuja kwa mara nyingine tena kuhakikisha kwamba tunakuja ku defense champion yetu, kwa maana ya sisi ndio mabingwa wa mashindano haya, na timu imewasili hapa visiwani Zanzibar mnamo majira ya saa 5 asubuhi ikitokea Dar es Salaam.
Wachezaji wote wako wazima na tuna baadhi ya wachezaji ambao hawajaonekana muda mrefu akiwemo Abubakar Salum Shuaboy na Frank Domayo, wote wapo hapa, na kama unafahamu kwamba wachezaji hao walikuwa majeruhi, lakini mashindano ya Mapinduzi Cup ni mashindano magumu, lakini msimu huu yatakuwa magumu zaidi kwa maana kwamba ni mashindano ya mtoano. Ukifungwa manake unakwenda nyumbani. Kwa mara ya kwanza inakuwa mtoano kutokana na jinsi gani ratiba ilivyoweza kupangwa. Niseme tu kwamba Azam imeshawasili na iko tayari kesho kwa mchezo dhidi ya Mlandege. Niseme tunawaheshimu Mlandege kama moja ya timu kongwe kwa hapa visiwani Zanzibar, sio ya leo wala ya jana, na bado wanaendeleza jina lao la Mlandege. Sisi tunasema Azam Football Club, tupo kwa ajili ya kupambana na tutapambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba tunamaliza mashindano haya tukiwa tupo katika nafasi nzuri na kutafuta ubingwa wa mashindano haya ambayo yanafanyika hapa visiwani Zanzibar. Kwenye kundi letu kuna timu za Yanga pamoja na Azam Football Club kwa hapa Unguja, lakini timu nyingine ziko visiwani Pemba, lakini nasikia vile vile Mtibwa nao wako hapa hapa katika kundi letu.
Kwa uchache tukaangalie boxing, Mfaume Mfaume kuzichapa na John Cena Februari 28. Sasa John Cena wa Marekani lakini.
Pambano hilo linachagizwa na upinzani uliopo baina ya mabondia hao wanaotokea kambi hasimu, ambapo Mfaume ni mtoto wa Mabibo chini ya kambi ya Knuckles Camp, wakati John Cena ni mtoto wa Manzese, na kila mmoja ameapa kumtembezea mwenzake kichapo cha mbwa koko.
Alafu mimi mkongo kwenye ngumi, yule kwenye ngumi kanikuta. Sawa. Kwa hiyo mimi nataka nimuonyeshe maajabu. Yule mimi nitampiga kama begi. Yaani nitampiga kama punching bag linavyopigwa ile begi ndo nitampiga yeye kama begi yani. Mimi siongeagi sana asema. Yaani kiama atakuja kukuta kwenye ringi.
Siku zote mdomo mponza kichwa. Alafu mimi siku zote waga sitemagi sumu kwenye midomo. Mimi natemaga sumu kwenye mikono. Yule mdomo kapewa na Mwenyezi Mungu, ni haki yake kuongea. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu anipa vyote, ila zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu anipa mikono ambayo yenye sumu kali. Kwa hiyo naamini hawezi kulanda. Nimekutana na mabondia wakali ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Alafu isitoshe timu ambayo inaonisimamia katika maandalizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani muda wote hata nikitema Manny Pacquiao au Floyd Mayweather, ina maana ni ushindi tu.
Aidha, pambano hilo litasindikizwa na mapambano mengi ya utangulizi, likiwemo pambano litakalomhusisha bondia kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Selemani Kidunda, ambaye mabondia wa uzito wake hapa nchini wamekacha kucheza naye, hivyo kulazimika promota kumtafuta mpinzani kutoka nje ya nchi.
Mungu tumepata mechi kutoka nje. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, naomba mnisupport tuwe pamoja. Mimi napenda sana kupokea ushauri wa mtu kama jamaa alosema tusiwe tunabweteka, lazima mnikumbushe mazoezi tuwe tunafanya. Na mimi cha msingi nasema nitazingatia mazoezi na inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, tutafanya vizuri tu.
Kutoka Las Vegas jijini Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.
Haya, Las Vegas ya Dar es Salaam. Na hiyo ni Jimmy Tara. Asante sana. Bana, chama cha cricket nacho kimemaliza ukarabati wa viwanja vya Leaders Club Gymkhana pia. Tupate taarifa zaidi.
Hapa tuko katika academy tukiwa tunarekebisha, na lengo hasa kama tulivyosema awali ni kwamba tunafanya marekebisho ili kuendana na kasi, kwa sababu sasa hivi tuna mipango mingi sana ambayo inakuja. Moja ya mpango mkubwa ni kuajiri coach. Kwa hiyo anapokuja ili akute sehemu za kujifunzia na kadhalika zinakuwa ziko rafiki, pamoja na kuendana na ile kasi ya ndani na mashindano ya kimataifa. Na vile vile kwa sababu mwaka huu tuna program nyingi na tunatarajia pia kuhost mashindano ya under 19. Kwa hivyo ni moja ya matayarisho ya awali ili kuweza kukaribisha ugeni huo, kwa sababu tutakuwa na mashindano ya Africa ambayo kutakuwa kuna timu takriban 6.
Sawa sawa. Na Jimmy, tumesikia taarifa hapa ya Masumbu, lakini Mapinduzi Cup. Maana baada ya Simba na Yanga sasa tunakwenda katika Mapinduzi Cup.
Naam. Yes.
Na Simba wako Unguja, Yanga wako Pemba.
Naam.
Unaonaje?
Mimi niseme kwanza nimefurahi kuona kwamba vikosi vyote vile vimeenda vizuri kwa sababu msimu uliopita walikuwa wajaribu kupeleka vikosi ambavyo sio imara, umeelewa? Lakini nimeona kabisa kuna namna ambavyo walimu au labda hizi timu zimeanza kudhamiria kuwekeza kule nguvu kwa ajili ya kuwa, kwa sababu unajua kwa mfano kama Yanga baada ya kumaliza mchezo wake na Simba na kupata sare, sawa, tayari kuna hamasa kubwa sana kwa mashabiki, wameamka sasa, wanatamani kununua jezi, wanatamani kuiona timu yao iko uwanjani, wanatamani kwenda kuisupport, umeelewa? Sasa wanataka kwenda Zanzibar. Zanzibar wanatamani kuona kile kikosi ambacho kimecheza na Simba kinaenda kufanya maajabu kule. Sasa ukipeleka wachezaji wengine kidogo ile morali inakuwa inapungua, umeelewa? Sio kwamba hawafai, lakini watu wanataka kuona ushindani zaidi. Kwa hiyo ina maana wapeleke kikosi Chote, ili tukienda kule tukapate ushindi na hamasa iendelee kuwa kubwa, ikiwezekana tuchukue ubingwa, kwa sababu Mkwasa kitu pekee sasa hivi kinachokiona kwenye akili yake ni kuhakikisha kikombe kinachokatisha mbele yake kukichukua, ili kuwaziba midomo wale watu ambao walikuwa wanasema.
Yote.
Na mimi niwaambie tu wanayanga, kama wanatazama hii kipindi, hii ndio nafasi pekee ya kumpa mwalimu Mkwasa timu, kwa sababu na kama ikiwezekana wamtafutie hata mzungu awe mwalimu msaidizi. Unajua sisi tumekalili kwamba lazima mzungu awe mwalimu mkuu alafu msaidizi anakuwa mbongo, kumbe inaweza kawa ni vice versa, umeelewa?
Mzungu mkuu.
Mkwasa ana uelewa mkubwa sana kwa namna ambavyo amewadhibiti Simba, umeelewa? Baada ya kugundua, unajua, ngoja nikwambie kwa mfano kama kwenye mechi ya Simba na Yanga ile ya juzi, mwalimu wa Simba ni mgeni, wachezaji wenyeji. Mwalimu wa Yanga ni mwenyeji, lakini kuna baadhi ya wachezaji ni wapya, umeelewa?
Wageni wapi?
Sasa pale mwalimu wa Simba kilichomuumiza yeye hakujua namna ya matumizi ya wachezaji wake, kwa sababu
Kwani Matola siko pale Matola?
no, Matola mwenyewe pia ni mgeni.
Kwa nini?
Yupo Simba lakini hakuwepo Simba, umeelewa?
Lakini anawajua wale tu.
Patrick Aussems, nisikilize. Patrick Aussems alikuwa akikuwekea Okwi, anakuwekea Boko, anakuwekea Kagere, nyuma yao atakuwepo Chama. Ingawa kwenye ile mechi ya juzi Chama alichemka, lakini wewe utakiwa umwache Kagere ndani, umwache na Boko ndani. Mimi nina uhakika kile kichwa ambacho alikipiga Boko kaenda kugonga mwamba, kama angekipiga Kagere na ile power bank yake hapa kwenye bega, na uhakika ingeweza kwenda nyavuni, umeelewa? Kwa hiyo alipofanya ile substitution na kuumia Deokanda, tayari pale Mkwasa akaona aha, huku mbele kumepungua kasi, katikati kumepungua kasi, ndo akaingiza sasa mdogo wake Drogba. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa ile utatua utoi, utatua utoi, mpaka wakalazimishwa mtu kama Mapinduzi Balama anaenda kupiga mashine ambayo mimi naita Alkasusu. Kwa hiyo kiufundi mwalimu Mkwasa alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa Mapinduzi ni nafasi sasa ya Yanga kuchukua ili kombe la Mapinduzi na kuhakikisha tunachukua ubingwa na kuwaambia Simba sasa, kwa kuwa wameshajifunza na kuelimika kwamba mpira hauchezwi mdomoni, unachezwa uwanjani na matokeo yanapatikana ndani ya dakika 90. Na uhakika mechi ya marudiano hawatakuja wengi kama walivyokuja, kwa sababu wamezimia wengi.
Sawa sawa, hebu turejee Dodoma penyewe pale kuna taarifa ya bonanza la michezo mbalimbali. Tuangalie taarifa naye Shaban Tole.
Bonanza hilo la aina yake ambalo limeongozwa na Waziri wa Madini Doto Biteko limeshirikisha pia michezo ya jadi ikiwemo kukimbiza kuku na kuvuta kamba, ambapo katika michuano ya kukimbiza kuku kwa vijana Petro Michael ameibuka mshindi, huku kwa wanawake Laina Kiswaga akiibuka mshindi na upande wa wanaume Atanasi akiibuka mshindi.
Utafahamu kwamba hawa ni watu ambao muda mwingi wako kazini, wanashughulika na masuala ya madini, wako mikoani, pengine wanakosa muda wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo tumeona tuchukue siku hii maalum kwa ajili ya kuwa na bonanza la siku nzima ya leo.
Kwa kweli kwanza imekuwa ni siku ya furaha, watu wamefanya mazoezi na kwa kweli watu wamejenga urafiki na leo watu wengine wamekutana kwa mara ya kwanza na kufahamiana. Lakini nitoe tu wito kwa wafanyakazi wa wizara na serikali kwa ujumla kuwa na tabia ya kufanya mazoezi kwa maana ya kujiepusha na magonjwa yasiyokuwa kuambukiza.
Katika mchezo wa riadha mita 100 kwa upande wa wanaume Emmanuel Kinyu ameibuka mshindi, huku Milka Diga akifanikiwa kuwagaragaza wenzake.
Ushiriki mkubwa wa wafanyakazi kwa kweli wameshiriki vizuri sana, wamejitokeza sana na mmeona ushindani umekuwa mgumu sana.
Hata vile kifikra, na pia inajenga mahusiano ya pamoja kati ya taasisi na taasisi.
Ni mwana michezo wako Shaban Tole, ITV.
Asante sana Shaban Tole. Kwa uchache tu Jimmy Kindoki, Mapinduzi Cup inahisiwa inahusishwa kwamba Yanga na Simba wanaweza kukutanishwa au kukutana bahati mbaya. Vipi?
Ya, mimi niseme kwa sababu dakika zile 90 hazikumaliza kiu ya mashabiki wa soka wa hapa Tanzania, umeelewa? Yanga wameondoka na sare, Simba wanasema Yanga wameshangilia sare. Lakini vile vile ukikaa na mashabiki wa Yanga wanakuambia Simba imebebwa, isingekuwa mwamuzi ingekuwa mechi imeisha kwa 2-1, goli moja ameondoka nalo mwamuzi, umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme kama inawezekana, tena mimi naomba ikiwezekana, kama wananisikia chama cha mpira cha soka kule Zanzibar, umeelewa sio? Simba na Yanga wakutanishwe, hata ikiwezekana robo finali au nusu finali, tukate huu mzizi wa fitina, kwa sababu sisi tunawatafuta. Kifo kwa mwanadamu huwa hakikimbiliki.
Umeelewa? Umekikimbia huku bara, unaenda kukikuta visiwani. Sasa kule tukaoneshane makali, tujue nani alibebwa, nani alishangilia sare. Na mimi nina uhakika tunakwenda kumfunga Simba kwa sababu saizi tayari ana stress, wameshaanza kucharulana huko.
Sawa. Sawa sawa, ni hayo tu kwa leo katika upande wa Kumekucha Michezo, mtazamaji wa ITV. Jina langu ni Isa Ndokeje, nimekuwa na Jimmy Kindoki hapa. Asante sana.